Mimi naitwa Alfred Somba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Mbeya mjini. Tumegundua na chama tumejiridhisha kwamba changamoto za wafanyabiashara wa jiji la Mbeya zinasababishwa na sheria za jiji ambazo zimekuwa zikitungwa, sheria ambazo sio rafiki, ambazo zikiwa zikitungwa na halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwa hiyo tumeona kabisa kandamizi, sheria kandamizi za jiji ambazo wanapitisha madiwani kwa wingi wao ambao ni jiji hili la upinzani. Kwa hiyo tumeona wamekandamizwa sana wafanyabiashara wengi. Kwa hiyo malalamiko mengi yanakuja hata upande wa serikali. Halmashauri ya jiji la Mbeya wamekuwa wakikusanya fedha za ndani na wanalipana posho tu. Hakuna maendeleo yote ambayo yanaendelea kufanyika. Kwa hiyo zimekusanywa fedha, wanakusanya fedha, sio kwamba wakusanye fedha, wanazifanya fedha lakini wanaziingiza kwenye vikao vya posho. Na ndio maana wakati mwingine hata mkuu wa mkoa alikuwa mkali sana kwamba toka amekuja hapa anakuta posho nyingi zinagawika kuliko fedha zinazoenda kwenye maendeleo. Kwa hiyo kupitia makusanyo ya fedha za ndani halmashauri wamekuwa wanatumia fedha hizo hovyo. Kwa hiyo tunaamini kabisa jiji la Mbeya likishikwa na Chama cha Mapinduzi tutasimamia vizuri, kwanza vyanzo vya mapato ya ndani, lakini hata fedha za serikali kuu ambazo zote zitaenda kwenye kufanya kazi za maendeleo kwa wananchi. Wale wafanyabiashara ni wahanga wa soko la Windini na wamekaa toka 2010 mpaka leo hawajarudishwa kwenye soko lile la Windini. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaona kwanza wamepoteza mapato mengi kwa sababu walishatoa hadi ramani ya namna gani wajenge lile soko wao wenyewe wafanyabiashara, wafanyabiashara wakawa tayari, lakini mpaka leo 2019 hawajajenga. Sasa mnaweza mkaona kwamba eneo lile limekaa bure, ni mapato kiasi gani? Ndio maana tunasema kwamba halmashauri ya jiji la Mbeya sio wabunifu. Wangekuwa ni watu wabunifu, lile eneo lingetumika kwa kuingiza mapato mengi sana toka 2010 mpaka leo 2019, mnaweza mkaona ni miaka 9. Sasa miaka 9 eneo lile limekaa halina kitu chochote. Lipo eneo tu limekuwa kama ni eneo la wazi. Sasa haya yote ambayo ndio maana tunasema kwamba ndio maana halmashauri ya jiji la Mbeya inakuwa inatumia vyanzo vingine ambavyo ingeweza kutumia vizuri ingekusanya mapato, lakini mbali na mapato wanaokusanya, wakati huo huo wanaenda kufanyia vitu ambavyo ni vya hovyo. Wanaenda kufanyia vitu ambavyo posho zao wanagawana posho na mambo mengine mengi ambayo yanafanyika kinyume na utaratibu wa usimamiaji wa hizi fedha. Kwa zipo kipindi cha nyuma. Kwa hiyo watu wanakandamizwa na mambo mengi sana. Jiji la Mbeya limekuwa chafu kwa kiasi kikubwa. Yote haya yanamaanisha kwamba au yanadhihirisha kwamba jiji hili sasa limewashinda upinzani na sasa CCM wanatakiwa wachukue hili jimbo, tuchukue hili jimbo kwa nguvu zote.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.